Leo nakuletea Sprout Gigs. Ni site ambayo inakusaidia wewe ambaye huna kazi kufanya kazi, au wewe ambaye una kazi na unahitaji kazi ya ziada. Tunachokifanya ni kufanya kazi na kupata pesa. Hii hapa ni listi ya watu ambao wametengeneza pesa na Sprout Gigs, watu kutoka nchi mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali. Ukiangalia kuna Janja hapa akatengeneza zaidi ya $2,000. Na hii sio kwamba ni kazi ambayo itakuchukua muda mrefu sana ndio utengeneze kiasi hiki cha pesa. Ni muda mfupi. Issue ni kuwa na knowledge, kuwa na akili, jifunze, elewa. Na usiwe na wasiwasi kama ukijui Kiingereza, sio kwamba huwezi kufanya hizi kazi, unaweza na unaweza. Kuna namna nitaenda kuelekeza namna gani wewe ambaye hujui Kiingereza unaweza kufanya hizi kazi. Unachotakiwa kufanya kwa wewe ambao unaenda kuanza kutumia Sprout Gigs, kwanza ni kuingia kwenye browser yako ambayo inawezekana ni Chrome au Google au Kiwi browser mwenyewe, browser unayoitumia. Utaandika pale sproutgigs.com, sproutgigs.com. Baada ya kufungua sproutgigs.com itakuleta moja kwa moja kwenye website yao ambayo hii hapa kama unavyoona hapa. Itakuhitaji kusign up. Katika kusign up itakuhitaji kujaza details zako mbalimbali, kama itahitaji kuweka, kama hapo wamekuandikia type your response here, kama hivyo wanahitaji real name, watahitaji jina lako, watahitaji password, utaconfirm password, utaweka nickname, labda jina lako lile la shamba unaweza ukaliweka pia, una select nchi. Lakini kikubwa ndo kama hivyo nazidi kusisitizia kwenye sehemu ya kujaza hapa, kuna sehemu imeandikwa I'm a worker au I'm employee. Hapa umekuja kufanya kazi, uje kuajiri mtu. Kwa hiyo unaweka saini kwenye sehemu imeandikwa I am a worker, I am a worker. Baada ya hapo uta sign up. Lakini mimi kwa kuwa nina account tayari, nita sign in, nita login kwenye account yangu, nitaweka password kama hivyo unavyoona. Baada ya kuingia kwenye account yangu hapa ya Sprout Gigs, nitakachokikuta ndo kama hiki hapa. Kwanza hapa chini utaona list ya kitu hicho tunachokiita gigs. Gigs ni nini? Gigs nitakwenda kukuelezea hapo mbele, muda si mrefu nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukazitumia hizi gigs. Nazo ni njia ya kutengeneza pesa, ni njia ya kutengeneza pesa ambapo yenyewe imegawanyika katika category mbalimbali pia hizi gigs. Lakini kikubwa leo ambacho tunadili nacho sisi sio gigs sisi. Kwa upande wa leo sitakufundisha kuhusu gigs, ila nitakachoenda kufundisha ni kuhusu micro jobs. Sasa katika micro jobs hapa, unapoingia kwenye micro jobs yako, click hiyo sehemu imeandikwa micro jobs, itakufungulia hizi list ya kazi hapo chini. Hizi hapa ni baadhi ya kazi mbalimbali, kazi ambazo watu wanaposti, mtu anahitaji mtu amsaidie kufanya hiyo kazi. Kwa mfano kuna kazi ambazo kuna kazi zitakuhitaji kuinstall app, mwingine ni kudownload tu file kama hivyo PDF. Kuna mwingine atahitaji watch video, mwingine labda atahitaji umsaidie kununua bidhaa fulani, au sio kununua bidhaa kwamba utoe pesa, nope. Issue ni kwamba ni wewe tu kumsaidia kuchagua bidhaa gani nzuri. Na kama unavyoona kwenye hizi kazi, kila kazi ina maelekezo yake. Kuna kazi ambayo ukiona hapa sehemu imeandikwa starter, inaelekeza ni namna gani kwamba hii inaruhusu hata mtu anayeanza kuitumia site hii kupata pesa. Na kama unavyoona hapa, kila kazi ina idadi ya watu. Idadi ya watu, kwa mfano kazi hii hapa ilikuwa inahitaji watu 49, watu 49, lakini hadi sasa hivi ishafanya watu 47. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kazi ambayo bado inahitaji watu na watu na watu. Ingia kwenye workers ranking utakutana na list ya watu ambao kila nchi, kila nchi, kila nchi watu wameendelea kutengeneza pesa, watu wameendelea kutengeneza pesa. Yaani ukiangalia kama hapo utaona kuna watu ambao wenyewe wameshapata zaidi hadi ya dola 7,000. Kuna watu yani kila siku, kila siku watu wanafanya kazi, watu wanapata pesa, watu wanapata pesa. Na sometimes unaweza ukawa na wasiwasi kwamba labda mimi sijui Kiingereza bana, si. Hapana, nope. Issue ni kwamba unaweza ukafanya kazi hizi hata kama hujui Kiingereza. Kuwa na mimi nitakufundisha namna gani unaweza ukaitumia simu yako au kompyuta yako kuaccess au kuweza kuconvert kazi hizi za Kiingereza kuwa Kiswahili ili uweze kuzifanya kwa urahisi. Kikubwa hakikisha umesubscribe hapo chini na umebonyeza ki icon cha notification ili kila ninapotoa video nyingine uweze kujifunza kitu hicho. Next video nita drop inayofundisha kwa namna hii, lakini tuone namna gani ambavyo wewe kama wewe mtu mgeni kwenye site hii hapa unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya kazi hizi hapa. Lakini kazi hizi hapa nitafundisha zaidi vizuri zaidi, kwa kuwa kuna aina tofauti tofauti ya kazi, nitafundisha vizuri zaidi kwenye video nyingine hapo. Kikubwa kama nilivyosema, nazidi kusisitiza usisahau kubonyeza ki icon cha notification hapo ili kila nitakapoachia video nyingine uwe na mimi unipate, upate nilichokifundisha ili na wewe uendelee kujifunza, tuendelee kutengeneza pesa mtandaoni bila kutoka jasho. Okay. Ngoja hapa nichague moja kati ya kazi ambayo tutaona namna gani, tuone ni maelekezo gani ambayo mtu ametoa. Na kikubwa cha kuzingatia unapoangalia hizi kazi ni maelekezo, ni maelekezo, ni maelekezo. Kikubwa ni kwa mfano mtu kama huyu hapa anachohitaji cha kwanza, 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 yani cha kwanza kabla ya yote, na maelekezo yake yote amesema kwamba uwe na account ya Reddit. Ambapo Reddit ni nini? Utaingia Chrome au kwenye browser yako yoyote, Google Chrome, wapi, utaandika neno Reddit, itakuletea ni nini utakiona. Na maelekezo yake ndo kama haya hapa unapoyaona yameandikwa hapa, you need a Reddit account, this ni nini. Sasa kikubwa anachohitaji sign in kwenye Reddit account yako, utaingia mule. Utakapoingia maelekezo yote unayakuta hapa kwenye maelekezo yake amekuelekeza ni mengi kidogo, lakini sio kwamba hayaeleweki, yanaeleweka, yanaeleweka, yanaeleweka. Kwa Unachotakiwa kufanya wewe ni kusoma maelekezo na kuyafuata kama alivyokuelekeza, kama alivyokuelekeza. Kama hapa mimi hapa nikiingia kwenye akaunti yangu ya Reddit ambayo nimefungua hapa hivi, nitaangalia ni nini anachokihitaji huyu mtu. Huyu mtu anachokihitaji ni kuangalia kuwa na akaunti yangu ya Reddit kama hivyo nimesha sign, nimsaidie kuangalia ni kiti gani. Yeye anachokihitaji ni kuangalia kiti gani ni kizuri kwa matumizi ya ofisini. Kwa baada ya kuwa nimeshaingia kwenye akaunti yangu ya Reddit, nitacheki kila anachokitaka. Baada ya kujua kila anachokitaka, nitarudi Sprout Gigs kwa ajili ya maelekezo zaidi. Baada ya kurudi kwenye maelekezo zaidi hapa, nitaangalia maelekezo mengine anayotaka ni nini. Anataka nini, anataka nini? Anataka ni approve hiyo post alionayo, aliyoposti pale, anataka ni approve kwamba nipe thumbs up kwamba ni kweli ni posti nzuri. Lakini katika hizi kazi utakuta mtu anahitaji uonyeshe ushahidi kwamba ulifanya kila anachokitaka, na ndicho chenyewe kitakachosababisha wewe uweze kulipwa. Kwa mfano kama hapo ukiangalia ushahidi anaoutaka ni wewe ushare screenshot ambayo ni maelekezo yake alisema pale screenshot ile page ambayo uliingia ya account yake ya Reddit aliyokuwa anaitaka wewe uscreenshot, na baada ya hapo atahitaji jina la mtu ambaye ameposti hicho kitu kwenye site kulingana na maelekezo yake na link aliyokupatia hapo chini. Kwa unachotakiwa kufanya baada ya kufuata maelekezo yake, umeingia kwenye ile site, screenshot ile screenshot kuwa nayo na kisha copy jina la yule mtu aliyeposti hiyo screenshot kuwa nayo. Sasa unapokuja kudrop ushahidi wako, vitu vyote hivyo vitahitajika, vitu vyote hivyo vitahitajika. Kwa mfano kama mimi hapa alisema tu thumbs up, nika thumbs up kama hivyo unavyoona. Kama hapa tayari tusha approve post yake anapotaka. Kikubwa unachobakiza ni kuchukua screenshot, ambapo kuchukua screenshot unaweza kutumia mbinu tofauti tofauti, kama ni kwenye kompyuta yako, kama ni nini, ni wewe mwenyewe utaamua ni namna gani ambavyo unaweza kuchukua screenshot au kwenye simu yako. Baada ya kuchukua screenshot ile, mimi kama mimi hapa nitaisave kwenye kompyuta yangu, acha niweke kwenye site hapa. Baada ya kuscreenshot nitakuja sasa kusubmit ushahidi wangu huku Sprout Gigs. Cha kwanza kabisa nita-upload ile screenshot, na baada ya hapo nitakuja hapa chini nitapaste ile jina la mtu ambaye ndiye aliyeposti, na baada ya hapo nitakachokifuata ni kusubmit kazi yangu. Baada ya kusubmit ndio hivyo utaona boom, work successfully submitted. Baada ya hapo utakuja kuangalia, unaona hapa juu kwenye balance yetu mwanzo ilikuwa nasoma ni 0.00, lakini sasa hivi baada ya kufanya hiyo kazi ambayo ilikuwa ni ya $0.2, hapo unavyoona imesoma tayari ni peni. Kwa hiyo tunachosubiri ni mwenye kazi approve. Baada ya kuapprove tupate pesa yetu.
Acha nikuelekeze kuhusu gigs. Gigs ni matangazo ambayo unatengeneza wewe kuonyesha ni kazi gani ambayo unaweza ukaifanya. Kwa mfano wewe ni graphics designer, labda wewe ni video editor, au labda wewe ni mchoraji. Kwa hiyo unatengeneza tangazo kuonyesha ni kazi gani ambayo unaweza kufanya na bei yako unaiweka pale. Next video nitakupa namna gani ambayo unaweza kutengeneza gig yako na namna gani ambayo unaweza ukaposti kazi ukatengeneza, yani nitakuelekeza namna gani ambayo unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia gigs. Lakini njia nyingine pia ambayo unaweza kutengeneza pesa kupitia Sprout Gigs, mbali na kupost gigs au mbali na kufanya kazi, njia nyingine pekee na ni nzuri pia na ni rahisi zaidi ni ya kurefer watu. Kama mtu akijiunga na Sprout Gigs kupitia link yako, unaweza ukapata 5% ya chochote kile anachokipata.
Nikukaribishe zaidi na zaidi na zaidi kwenye channel yetu, na kama hujaelewa chochote comment hapo chini, notification on kwa ajili ya mambo mazuri zaidi yanayoendelea kuja na kila kitu tunachokiupdate kila wiki.